Nashauri bunge litunge sheria kali ambayo itazuia watu kutokuwajibika kwenye swala zima la kuhudumia familia zao. Itungwe sheria kali kama haipo. Lakini vilevile nilikuwa nashauri serikali pamoja na taasisi zisizokuwa za kiserikali zishirikiane kwa pamoja kutoa elimu kwa jamii juu ya namna ya umuhimu wa wazazi kutokutelekeza familia.
Na sheria hizi zinakuwa hazifanyiki ipasavyo. Sheria hizi zinakuwa zinambana mtu mmoja. Hata ukienda pale dawati la jinsia, kuna dawati la jinsia la wanawake na watoto, lakini wanaume wanakuwa hawana dawati. Utakuta mwanamke anafanya kitu kibaya, lakini anapoenda kulalamika mwanaume hapewi sheria au haki zake za msingi, wanapewa wanawake. Na ndio maana hata wanaume wanachangia kuachana na hizi habari za migogoro kwenda kushtaki kwenye haki zao za msingi. Kwa hiyo serikali imekuwa ni chanzo kikubwa cha utelekezaji wa watoto kwa sababu inakuwa inajali jinsia moja tu.
Nimesema kwamba si kweli, ni swala la uelewa tu. Swala la jinsia linamhusu mwanaume, lakini pia linamhusu mwanamke. Kwa hiyo sio kwamba mwanaume afanyiwe ukatili, mwanaume anaweza akafanyiwa ukatili, na tunakaribisha wote. Njoo utoe malalamiko, utasikilizwa na utahudumiwa sawa sawa na mwanamke angekuja kutoa taarifa na akahudumiwa. Na katika ofisi za dawati na jinsia, kwanza ni ofisi ambayo imejitenga kwa maana kwamba inatoa huduma special na wahudumu kuna wanaume na wanawake. Kwa utasikilizwa na mwanaume kama unahitaji kusikilizwa na mwanaume, au utasikilizwa na mwanamke kama unahitaji kusikilizwa na mwanamke. Lakini pia swala la usiri linazingatiwa sana.
Faida ya kwanza, watoto watafikia ndoto zao kwa namna ipi? Tukiacha kutelekeza familia zetu, baba mama wote wakawajibika kwa pamoja, tutahakikisha wale watoto wote tuliowapata kwenye ndoa wamepatiwa elimu. Kwa hivyo sasa, tukiacha kutelekeza familia, nahisi kabisa hata kipato cha familia kitaongezeka kwa namna moja au nyingine. Nashukuru.
Lakini wakiacha kutelekeza familia, uchumi utakuwa kwa kasi kubwa. Unajua watoto ni baraka, familia ni baraka, na kadri unavyoilea familia vizuri ndivyo ambavyo unazidi kupata vizuri. Migogoro ikiwepo huwezi kupata wanabahi. Kwa hiyo ukiacha kutelekeza, uchumi utakuwa, watoto watasoma, watatimiza ndoto zao, watakuwa na afya bora na watatimiza malengo yao na watakuja kusaidia familia kwa ujumla na wananchi wa Bahi. Asante.